الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, mimi ni moi katika inshallah taala, ni moi katika himpendo. Alhamdulillah, ndadhalete kwami wako nani inshallah taala isa mujitu shikumanganyizo hapa inshallah na shikumanganya katika Firdaus al-A'la pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhuna na habibuna walikuwa na khodhela Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipendo cha mujitu sallallahu alaihi wasallam na ibra nkulu katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sabri. Sabri, kila mihna na shida na kurba zitakupato wewe mnaangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa sahari tu. Kasani wawaye tamona mtu sula wawaye idi nguo fanya na kutukule na kufanye tasai hata kwa duniani Mtume mazini wawaye file ni maana wa yatima chimaliza nako haye basi na maamusu yu anzize mpenda uko naye miaka 6 tu manzile na maamo tena karkaandila safari enzelo kuziarata kabri ya wawaye Madina na kurudo karkaandila mama inankofile teta peshela Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza nanko wankule na kabilowa chimpendo kolko wanawe ondoshere na mpa mahaba anzize kumpenda naye miaka 2 tunako chifa msiba mbali nako chimaliza uko jisio Mtume sallallahu alaihi wasallam chinenda chinenda chiwa mpaka lowele. Baada hapo inshallah sira itakinenda Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabilowa lowele mujitu mpere wana baada ya kumpa wana nakabilowa ntakuhararisi kuru kamzere kama kumzika manawe mzere husulani ye naziko waye katartibu wana na wana inshiriza na maliza umri wao chimana naziko. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mkasirize wana saba karkawana we saba sita wazishirika mkono wake sallallahu alaihi wasallam jisi mpaka akhiri wena itozi imullo ina mtawanyiko mpaka we ya Rasulullah nakula hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam ito hutawanya itozi ha, lakini zote baada zote hashihadi illa humridhishu mujitu subhanahu wa ta'ala. Selo baadhi yake kuondoka duniani ni manashkewe peke Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha, naye tasa Mtume kufa kabla wakati qadaratu Mtume sallallahu alaihi wasallam vilile vilile mambile chini tukaishikironi isikitishile zaidi chimana nako baada qadaratu mambile chintu chingine furahile zaidi na kabiloa Sayyidatuna Aisha mke Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile, ewe Fatima, Mtume waliko khambireni na baba yuko hai, khambireni Mtume sallallahu alaihi wasallam hata isikitishiro shimara khambireni hata furahilo mambile, hii ni sirri baina ya kami na wawe la taabu. Shimara baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa muzize swali hiyo hiyo mambile walikoni wa khambilo khair na mbile isa mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam nambile kamaradhi aya mina kufa. Jibrili uko kuzimu wanampa taazia kamu malaika almukarramu Ibrahimu na Adamu numma Jibrili chishkila tumme hali chimambila chihadda ya Rasulullah amri ya moja tawala ile Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibrili mambile kwa wawe basi na kienda isa adili nisikitishile kwa wawe soyo na kufa chimara de mara pili mudaim vililo sallallahu alaihi wasallam hadire nambile kuwawe wakandra takuyo katika ahlia takudirkamano nawe nami ndile naye ntakpita na kabilon takhadira tena khteka wala furaha baada kumtoa wawe Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai chimpendo naye ni mtume ni habibu rahmani manamkewe chia chondoka chimondokera chita chondoka chimbusa chita menewe hadire takfuraha tena takhteka tena baada miezi 6 naye ondoshere duniani. Inshallah hiyo ni sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabjana ni muhimu zaidi kuachana kudadharata kubarata sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na.
Wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hayatu sahaba. Katika Ramadhani insha Allah chiwe china kistereha katika jisa jannani insha Allah chistereheni katika wowi ya uki, wowi ya iziwa, wowi ya mai. Na hapa insha Allah akhuna wa habibuna Sayyid Umar huko hapa Sharifu na Shekhi huko insha Allah mjitu tunampafia na msimika china kistereha ka tafsiru alqurani, chimaliza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nami habumoni kama kuja pisila takhtiramuni na ile zaidi hayatu sahaba, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasa awa ye Mtume jisasi china kabila korsheza awa naye wakorsheze Mtume sallallahu alaihi wasallam wakorsheze watayarishize hata mudaye ondoshero dini ikomee min mashariqi al-ardi ila magharibiha. Na alhamdulillah makayana takriban 10 nachi wasomero masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maadamu ni ada uliwala wechi muza mwingine yana tafuturlekani uliwala isa tena habumoi sitakizidaradara kurudaruhu zitu chiwalikopi jisasi pata kinenda insha Allah. Besh tabdara chimkozelele Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiqi radiyallahu anhu ardah, ni baba wa Sayyidatuna Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda Mtume sallallahu alaihi wasallam uziza mbila we humpenda nani? Hadire mekumpenda we Aisha. Karka wabli na khuzo mpenda nani? Nani shpendo chowe humpendo hadire humpenda wao Sayyidina Abu Bakari. Isa muntu penzela na Mtume sallallahu alaihi wasallam, penzela na mujitu na Sayyidina Abu Bakari wele khalifa ya kandra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada Mtume kufa wantu kuwao pete sulu kula moyi mpaka Sayyidina Umar itomele mpanga hadire muntu takwado Mtume kwa ifile tamtinda kalpanga ili Sayyidina Abu Bakari mujitu mpele thabati hadire man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Muntu waliko chimaabudira Mtume chiwabeba ibada ashfanyo chimaabudira Mtume leo Mtume file. Faman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Chiwawe chimaabudira mujitu daima al-abadi, basi mujitu ko daima. Hii hapa darsi gani istakhlalo katika kaulie moyo katika Sheikh hadi man kana ya'budu Ramadana fa inna Ramadana qad fat. Mudawe kwa malizo chiwawe chiabudira tuwe kasa Ramadhani, salazo, somuzo, dhikri, tahajjudi, kila kitu. Ramadhani chondoka tafuta kutaziwozo kila kitu, tafuta kuta tasbihizo kisrejeni tukienda zibarzani. Bas hadiri au wantu vilo Ramadhaniyun ni wantu abudira Ramadhani. Isa tena waliko muke moi waliko hafa ya Islamu wena moi tete Qur'ani ushize pesa katike, ushize pesa katike lasira hapo isa mama hapa inamwambia yai hapa wewe sitakuboloa ba pesa katika Qur'ani khairi tomora watu mdawa na somo hadi Ramadhani chimala msahafu ngira manini hadaro tena mpaka Ramadhani hadi Ramadhani shikomi mitatomora tiza wantu tevenewe hiwekera hapo mpaka upanda ivumbi upando. Isa Sayyidina Abu Bakari min al-ashrati al-mubashirin bil janna, ni katika wantu wa mujitu hadiru radiyallahu anhum wa radu anhu, ni wantu tasawu kufa wala kutamana janna na sura yani kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile wantu 10 wadhukurilo moi katika waye mdhukurilo ni Sayyidina Abubakari kuwa iva mara moja na kulendo kufa tuchifa mba jannani. Ni moi katika neema nkuru nkuru na kazi aifanyizo waliko waziri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam rafiqie tanguye maana chihaba mpaka karka tundu ya gharu thauri muda maadui na kwa mero Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakari ingile katika tundu kama hiyo anakabiloa waliko naye katika hijra ya kenda Madina. Na Sayyidina Abubakari katika watu wa dadaletu kanda zaidi simama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mara moja tu yaye petro kwa Islamu na ni mtu wa kandra mubli wa kandra sirimiro mke waliko ni Sayyidatuna Khadija mubli wa kandra ondoshero sirimiro ni Sayyidina Abubakari chimaliza alislamu yetete fanyilize kazi na kabilo adalu ala alkhairi kafailihi wechoondoka kibarsha muntu jawabu ya khairi fanya we nawe nazo ajiri kama hizo kama hizo. Isa Sayyidina Abubakari mara moja sirimire shishire fanya kazi awajewenzave wantu kabila ya wantu karibu kwa yapata wanasirime nao jisaye peto nuru ya la ilaha illallah na wanapata dadalete na kabiloa Karka awaje ikumi wadhukurila na mtume min albubashirina biljanna sita ndiwa silimishizo aiwe khiasisha amali yao awa wote naye taktililiwa katika mizani. Sayyidina Zubair ibn al-Awwam sababu kusilima Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Talha bin Ubaidillah, Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf na Abi Ubaida ibn al-Jarrah. Awa wote wasilimile kadadhali ya Sayyidina Abubakari. Mujitu mrahimu Sayyidina Abubakari na mkasiriza Jannatul Firdaus al-A'la na shikumanganya naye. Wa pili wasiwe kushkodhelelo insha Allah kama mukhtasari tukaimahima ni Sayyidina Umar Simba na kambilo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile sheitani chukuonawe badilandira latta wantu kutia Sayyidina Umar muda Mtume wa masahaba chilao kenda Madina wamoko zimila wamoka ije enzele Kaabani ako simene bishile kele hadile muntu mubli na sulafanyizo wana mayatima ambo mukewe fanyizo homu maramo na ndashemika chino mena kulawa wala sina kulawa kasema muntu tu na jasira ni mone na lawe chino mechi nani jaribiro chiwa shetani namtia moi khadir na kulawa chino mechi tako. Sayyidina Umari ni moi karka mtume wa kewazi manashkewe Sayyidatuna Hafsa rowela na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa Sayyidina Abubakari na kabilowa na waliko kabla ya yakhsilima wa Islamu wachizimira katika Darul Arqam kasiri kadibu wachiatilo wasfanyoa. Baada Sayyidina Umar naye takriban ni mtu wa 40 khsilima baada ya yakhsilima muzize Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ndisiso chiko ala alhaqi ama ni makafiri awa mambili ndisi chiko ala alhaqi mazaka khsani china kushokoshoruzitu mazashfanyene we Umari hadiri chilaweni dirito Kaabani chilaweni dirito na shwamika chinume mubli na sulamona. Sidina Hamza naye hadire na rashe wachilawa hadire ka takbiri Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd. Hadire ni wakandra kana islamuhu fathan lilmuslimin mujitu fungire dhihirishize Uislamu wa hijratuhu izzan lilislami walmuslimin kuwaye kuondoka kufanya hijra kwenda Madina mujitu fungire dini ya Islamu na kabilowa daraja yake na jisae penzela na mtume na ibada yake na kuwa takwa yake mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela na Uqba ibn Amir radiyallahu anhu ardah hadiri ni mkasize Mtume sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul law kana ba'di nabiyyun lakana Umar ibn al-Khattab law kawa ba'di sulaku ya mtume wene sulaku pele Sayyidina Umar jisae penzela na mujitu jisae penzela na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye nakabilowa ni moi karka wanazuoni wakuru na ni moi karka tarawehe hii sala ya asiti nakhsalo hii weshero ni Sayyidina Umar. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaisa ile siku ya kanda, siku ya pili, siku ya tatu yingile nyumbani kake takurudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam tiyire kwa ummatie sende kafanyizwa fardhi na kwa walata numake kawana kuadhibuwa. Sidina Abubakar la sile ya jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sidina Umar baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa wale watu au wanasalaka hapa chigurufu wajabu moi tete wale senye fanyize jamaa salowa sala tarawih kila mtu tasalo sala tarawih Sidina Umar maifungu watu milioni kama duniani bilioni wa nusu. Alhamdulillah Sidina Umar chimaliza yeye nakhsalisho sala ya fijiri duri la kazisu dua ya ilonzero mbili hadire moja minakhsula kufa shahidi chimaliza moja nakhsula kufa Madina kamtume yaya mbila kuwasi chishishile dunia kila mahala Uislamu komere shpete kuwa veta kufa shahidi hapa ni zita stakula ni dua na kiombe kama jitumi. Sidina Umari yanakhsalisho sala ya kashukuru durilazisu takriban mara sita mara saba na kabilwa file nazishila jirani na spendoze Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza na Sidina Abubakari chimaliza na Sidina Umari chimaliza wasichi mkodhelelo insha Allah kaimahima ni Sidina Uthman. Sidina Uthman na kabilowa ni katika spendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam kalento na masahaba jisi waliko kalento nikibashate na masahaba huko havi jisi mudai meno Sidina Uthman ilo filisheruhu ya sura kalite sura Mtume sallallahu alaihi wasallam bila yai mbona muda wengine wote ilo kila kitu waliko adi Lakini ijerele katika sura digishizeru huyo hadire oyo ni mtu hata malaika humjera lata vingine. Idha takallamta an alhayai fahuwa Uthman, wa idha takallamta an altawadu'i fahuwa Uthman. Chisulakiwa tawadu muntu namtiyo mujitu katawadu na ije nangale Sayyidina Uthman. Idha takallamta an as-sakhai fahuwa Uthman. Chiwawe nakhudha muntu sakhi nakhtomolo nakambilo nangale Sayyidina Uthmani. Sayyidina Uthmani tomele mali yake mingi zaidi muda wa Maislamu wenzoni masakini wanasukulo chisima. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye nani na kulo chisima ichi kurahma Waislamu waliko chimo mikononi kama Yahudi wanakuatira Islamu, nani takulo falahu janna? Ana ya Rasulullah. Andre mkono Sayyidina Uthmani kapesa nyingi tomero katika jeshi al-usra na kabilowa jahizi ze jeshi wantu kamu ngamira kamu farasi kamu tomero kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume ridhishile hadiya Sayyidina Uthman yaye tafanywa baada Isa haimdhuri chintu bashir la janna. Sayyidina Uthmani waliko min al-mubashirin bil janna kabilowa na moi katika sifa ni muntu chisimamo qiyamul layli chilo zaidi mpaka karaka moja ya witri chimaliza Qur'ani zimai. Qur'ani zimai wechiwana ruhu yo kabilo soma dadala tamaliza Qur'ani hata kila mtu juzu kila kitu mpaka Ramadhani namalize. Imamu Shafi'i chimaliza mara 60 kila masku chimaliza nzima, kila mtu chimaliza nzima kufanyika na suluwawe kiwa tu yuqima. Sayyidina Uthman witri yake tu nakabilo chimaliza Qur'ani zimai, nasi lazima chidadalate na kabilowa daraja yaye petro Sayyidina Uthman ntaku muntu katika dunia petro hata siku moja kuwaye lowero wanashike wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nowele Sayyidatuna Ruqayya mudakomero ghazwatu Badri waliko taabani katika masahaba muda ile kendo Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam bikalanta nangal mukeu hakhadiri takenda Badri, lakini thawabu mbila pete kamilile. Baada hapo file Sayyidatuna Ruqayya Sayyidina Uthman uko kahuzni Mtume sallallahu alaihi wasallam upendi sokulora mwambie Rasulullah nasula kulora mwambie uko manashikewa Umm Kalthum na hukabila chimkabila na kabila mtu peke peto sharafu ya kulora wanashiki wa mtume wawili katika dunia nzima itakuwa zizo mpaka akhira tako takuwa baadhi peto sharafu kama kuwa na wanashiki wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza na kabila wa Sayyidina Ali uziza an Uthman faqala dhalika rajulun yud'a fil mala'i al-a'la dhan nurayn. Ambila haish khabari tarafa Sayyidina Uthmani nijisai mambile oko mbele za malaika na ijo vile dhan nurayn, huyu mwenye nuru mbili za wanashike wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada wakati oyo mkewe Umm Kalthum nako kufa isa tena nako uko maskini tanamuke Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile loko na manashiki watatu sikampe mtu mwingine sikupawe nako jisaye nayo daraja na Mtume mpenzero sallallahu alaihi wasallam. Dakhanta tune chimalize Sayyidina Ali insha Allah. Sayyidina Ali naye ni khalifa wane wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada Sayyidina Abubakari kufa, Sayyidina Umar kufa, Sayyidina Uthman kufa, talila Sayyidina Ali naye minal mubashirin bil janna, katika watu waliwanilo hapa duniani. Chimaliza na kabilowa yakfihi fakhran annahu tarabba baina yaday alhabib almustafa sallallahu alaihi wasallam, humtosha kuwaye korsheza wawaye baka mawawaye mkorshezo ni nani? Ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu ngala ibra gani sakhtara hapa Mtume mudaye komero miaka 8 katika sira chambila waliko amie kule file mkorshezo ni amie Abu Talib Sayyidina Ali wawaye. Isa Sayyidina Ali wawaye mkorsheze chimaliza isa naye Mtume wile mudaye wile mkuru anzo kazi na numba kila kitu na Sayyidina Khadija amie waliko na wana wingi ile ntoa wale masakini naye chimambira ahlize kila mona tale mana moi na mkorshereze na mpungulize uzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimta Sayyidina Ali kama yeye miaka 6 shtala kumkorsha korsheze nyumbani kake chimaliza na waliko karibu naye Mtume chija naye chilala karibu ye Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Innahu Abul Hasani wal Husayn. Humtosha sharafu kuwaye ni Sayyidina Hasani, Sayyidina Husaini, sayyida shababi ahli aljanna, wa wayao nani? Ni Sayyidina Ali. Humtosha sharafu kuwaye ni mana chihaba wakandra ingilo katika dini ya Islamu hiyo miaka idashara. Humtosha sharafu kuwa ammiye ni Sayyidina Hamza sayyidu shuhada. Humtosha sharafu katika wanashke wa mtume wanne waiti mpendo zaidi ni Sayyidatuna Fatima enzele mkabile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali kurelikake nyumbani mudai wele mubli tayari kila chirupendi sokulola Sayyidina Ali ambaye ya Rasulullah, mimi sina chintu ba maskini, sina chintu, mimi niko tayari na kukabia manashke wa mtume menye daraja Habibur Rahmani Sayyidatuna Fatima katika spendo ze tete mpe hadia mpele Sayyidina Ali kasababu ya taqwa, kasababu ya zuhdi yake Sayyidina Ali. Ana madinatu ilmin wa aliyun babuha, paka pite ilmu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hadira mimi ni mui wa ilmu, lakini mlango wa kengele na Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dadalete katika dini ya Islamu na komeze dini na chimaliza baada yake kwa zistrushie fitna katika mui wa Madina gurile Iraqi yana kiendo sala ya fijiri durilazisu. Sayyidina Ali ndio file katika masahaba awa wasika dhukurilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakari, Sayyidina Umari, Sayyidina Uthmani, wote wazishila Madina, ila Sayyidina Ali ndiye zishila katika Najaf Iraq. Nanko katika awa wote Mtume sallallahu alaihi wasallam file miaka 63, Sayyidina Abubakari ka 63, Sayyidina Umari ka 63, Sayyidina Ali ka 63, illa Sayyidina Uthmani ka miaka 83. Insha Allah na kesho habumosha kwa dara awaje wengine khadara chimaliza ndio chini ndani biidhnillah alkarim. China mnaomba Mujir subhanahu wa ta'ala na shikumanganya na watu wa khairi kama awa insha Allah hizo khairati zao wafanyizo insha Allah ta'ala mujitu na asina shifanya kama awo biidhnillah alkarim. Sheikhi yetu mujitu nampa afia, mashaikhi wetu mujitu na wadora insha Allah ta'ala na wasimika بإذن الله. وجزاكم الله خيرا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.